Aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Camillus Membe amefariki dunia muda mfupi uliopita katika hospitali ya Kairuki iliyopo mkoani Dar es Salaam. Taarifa za awali zinaeleza kuwa Membe alipata changamoto ya kifua na kupelekwa hospitali alfajiri ya leo na hapo baadaye akafikwa na umauti. Mtazamaji wa Habari Mpya, kama ulikuwa haufahamu wasifu wa Bernard Membe, tumekuandalia wasifu mzima wa Bernard Membe wakati wa uhai wake toka anazaliwa mpaka anapofikwa na umauti. Bernard Membe alizaliwa tarehe 9 ya mwezi Novemba mwaka 1953 mkoani Lindi katika familia ya watoto 7. Baba yake alikuwa ni Mzee Camillus Anthony na mama yake alikuwa ni Cecilia John Membe. Kwa kuwa Bernard Membe alikuwa ni kabila la Mwela, aliamua kufuata mila na tamaduni za kabila hilo, ambapo kwa upande wa Wamwela wao huwa wanafuata majina kutoka kwa mama. Hivyo jina la Membe ni jina ambalo limetoka kwa mama yake aliyekuwa anaitwa Cecilia John Membe, na ndiyo maana yeye anaitwa Bernard Camillus Membe. Kwa upande wa elimu, mwaka 1962 mpaka mwaka 1968 Bernard Membe alipata elimu ya shule ya msingi katika shule ya msingi ya Chiponda iliyopo mkoani Lindi. Lakini ilipofika mwaka 1969 mpaka mwaka 1972 Membe alisoma elimu ya sekondari yani O level katika shule ya Namupu Seminari iliyopo mkoani Lindi. Lakini pia mwaka 1973 mpaka mwaka 1974 Bernard Membe alipata elimu ya kidato cha 5 na kidato cha 6 katika shule ya Itaga Seminari iliyopo mkoani Tabora. Ilipofika mwaka 1975 mpaka mwaka 1980 aliajiriwa na serikali katika ofisi ya Rais, na baada ya hapo ilipofika mwaka 1981 mpaka mwaka 1984 Bernard Membe alipata shahada ya kwanza ya siasa. Ilipofika mwaka 1993 mpaka mwaka 1994 Bernard Membe alirudi serikalini na kuendelea na kazi kama mchambuzi wa mambo ya ulinzi na usalama. Lakini mwaka 1975 mpaka mwaka 1976 kwa upande wa mafunzo, Bernard Membe alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, yani JKT, na hiyo ilikuwa ni serikali imeweka sheria kwamba vijana wote wanaomaliza kidato cha 6 ni lazima wajiunge na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Tukisalia kwa upande wa mafunzo pia, ilipofika mwaka 1978 Bernard Membe alipata mafunzo ya sheria za jinai lakini pia usalama wa nchi huko nchini Uingereza. Ilipofika mwaka 1880 Bernard Membe alipata mafunzo ya siasa katika chuo kikuu cha CCM kilichopo Kivukoni jijini Dar es Salaam. Lakini pia kwa upande wa siasa, mwaka 2000 Bernard Membe alichaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge wa jimbo la Mtama, lakini pia mwaka 2005 alichaguliwa tena kurudi bungeni kama mbunge wa jimbo hilo la Mtama, na mwaka 2006 aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakati huo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, na ilipofika mwezi Oktoba mwaka huo huo 2006 Bernard Membe alichaguliwa kuwa naibu waziri wa Wizara ya Nishati na Madini, akihamishwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje. Ilipofika mwaka 2007 Bernard Membe alichaguliwa kuwa waziri kamili wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa, na amehudumu katika wizara hiyo kutoka mwaka 2007 mpaka mwaka 2015, akifanikiwa kuweka rekodi kama Mtanzania wa kwanza kuongoza katika wizara hiyo kwa kipindi kirefu, ambapo Bernard Membe alidumu kwa takribani miaka 7 akiwa waziri wa wizara hiyo.
Lakini pia kwa upande wa uzoefu, Bernard Membe kutoka mwaka 2006 mpaka sasa amekuwa mjumbe wa Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mwaka 2008 Bernard Membe alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Mambo ya Nje wa Umoja wa Afrika. Mwaka 2006 Bernard Membe pia aliteuliwa kuwa mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM Taifa, na mwaka huo huo 2006 Bernard Membe aliteuliwa kuwa mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM Taifa. Lakini pia mwaka 2013 hadi sasa Bernard Membe amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Madola. Mwaka 2014 mpaka sasa Bernard Membe ni mwenyekiti katika Baraza la Mawaziri wa Mambo ya Nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ikumbuke kwamba Bernard Membe pia amewahi kuhudumu kama kiongozi wa juu wa chama cha ACT Wazalendo, na alifanya hivyo mara baada ya kutoka katika Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2015, ambapo katika uchaguzi huo Bernard Membe aligombea nafasi ya urais, kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini mara baada ya kukosa nafasi hiyo alijiunga rasmi na siasa za upinzani na kutimkia katika chama cha ACT Wazalendo, ambako huko alikaa kwa kipindi cha muda wa miaka kadhaa, lakini pia akarudi tena katika chama chake cha Mapinduzi CCM, na mpaka umauti unamfika Bernard Membe alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Huo ndio wasifu kamili wa Bernard Membe kutoka siku anazaliwa mpaka sasa.